Mwanamke ni aya mar'iyya, kuna aya maqrua, aya za kusomwa na kuna aya za kuonekana. Mwanamke ni aya yenye kuonekana, ni tulizo afwan, ni tulizo la nyoyo zetu pahala popote. Anasema alimu mmoja Saudia, utasikia watu ulimwenguni wanasema iktashaft, iktashaft, yani nimevumbua, nimevumbua. Na mtu akivumbua anaita waandishi wa habari aje aeleze alichokivumbua. Sisi tunaishi hapa Afrika, wanakuja wazungu, mara utasikia Bismarck, sijui Bismarck, sijui nani amevumbua jiwe moja kule Mwanza, wametoka huko kwao wamekuja kuvumbua huko. Mwingine amekuja kuvumbua mlima Kilimanjaro, mwingine atakuja kuvumbua sijui Vasco da Gama amevumbua nini. Ni sisi tuko hapa hapa, wanakuja wanavumbua wanaenda, wanavumbua wanaenda, sisi tuko hapa hapa eh? Kwani kule alikuwa sisi hatuwezi kufika? Ala kulli hali, wasi wanavumbua tu, wanavumbua. Kama ni alimul ajinna, mwanachuoni katika mambo ya embryology, anakuja anasema nimevumbua, kama alivyosema Dr. Keith Moore, nimevumbua zile atwar za mwanamke anapokuwa mjamzito, nimevumbua. Kila mmoja anasema amevumbua. Sasa huyu alimu anasema amevumbua. Sikilizeni uvumbuzi wake. Anasema nimevumbua ukitaka kuishi vizuri na mke wako nyumbani. Mko tayari kuchukua uvumbuzi wake? Mko tayari? Nimesikia msikiti mzima, inaonekana sote tuna matatizo nyumbani. Imamu siku moja aliwaambia, jamani, asiye na ugomvi na mkewe akae, lakini kila mwenye ugomvi na mkewe asimame. Basi jopo lote msikitini wakasimama, kuonyesha kila mtu ana ugomvi na mkewe. Kakaa mmoja hajasimama, wakamhusudu kama mashaallah, mwenzetu hana ugomvi na mkewe. Nasema hebu tuambie raha unazozipata. Sema hamna raha, mimi nimepigwa mpaka miguu nimevunjwa. Ningekuwa mwanzo mimi kusimama, lakini mke wangu karateka amenipiga miguu yote hii haifanyi kazi. Kwa hiyo tukisema hapa nani ana matatizo, atasimama imamu na maamuma. Kwa hiyo dawa aliyovumbua huyu Dr. Abdullah Al-Qarni anasema amevumbua yeye, ukitaka kuishi vizuri na mke wako. Kwa hiyo anasema ukitaka kuishi vizuri na mke wako, kila kunapotokea ugomvi kubali makosa, hata kama wewe ndo mkosaji. Ni kweli au sio kweli? Kubali makosa, mamake ni kweli, mimi nimekosa, mimi sina adabu kweli kweli, alafu najitia makofi huku na basi sirudii tena. Hawa wanawake ni wapole sana. Basi mume wangu yamekwisha. Wakati yeye ndo kakosa, akisema mimi ndo nimekosa.